Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ametoa wito kwa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kuachana na tabia ya kutoa matamko ya kukurupuka, akisisitiza kuwa serikali haifurahishwi na mwenendo huo. Dr. Ndumbaro ametoa kauli hiyo Disemba 16, 2024 katika ofisi za Wizara ya Katiba na Sheria Mtumba jijini Dodoma wakati wa hafla ya kusaini mkataba wa makubaliano kati ya wizara hiyo na TLS. Hafla hiyo pia imehusisha kukabidhi gari jipya kwa chama hicho ambalo litatumika katika shughuli za kusaidia utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi. Kwa upande wake, makamu wa rais wa TLS Leticia Ntagazwa amesisitiza kuwa kupokea msaada wa gari kutoka serikali haimaanishi kuwa chama hicho kimehongwa au kimenunuliwa, akieleza kuwa chama hicho kina jukumu la kuwatumikia Watanzania kwa kuhakikisha haki zao zinalindwa na mahakama zinawajibika kwa kutenda haki. Hii ni taarifa kutoka Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi. Subscribe, like, comment na kushare Jambo TV.
Mimi sidhani kama kuna mwanachama yoyote wa TLS alipeleka ule mswada bungeni. Ni wazi ulipelekwa na serikali na ulipelekwa na waziri. Kwa hiyo kuzaliwa kwa TLS kunatokana na serikali. Kuwepo kwa TLS leo kunatokana na serikali, kwa sababu ni sheria ya bunge na inaangukia kwenye Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa ukishalijua hilo, hakuna sababu ya TLS kugombana na serikali. Yatupaswa kushirikiana sana. Huko nyuma, wakati na hudumu kwenye wizara hii, tulikaa na uongozi uliopita, Mariam alikuwepo, tukaongea mpaka tukafika mbele ya Mheshimiwa Rais. Tukayaongea mazuri sana pale kwa Mheshimiwa Rais. Matunda yake ndio mkataba wa ushirikiano tuliosaini leo, na lile gari liko pale nje mpya kabisa, 0 kilomita. Lakini mimi niwapeni sifa ya serikali duniani, sio ya Tanzania, serikali yoyote duniani. Hakuna serikali ambayo iko tayari kuvumiliwa kushushiwa hadhi yake. Hakuna serikali, si serikali ya Marekani, si serikali ya Uingereza, si serikali ya China, si serikali ya Tanzania. Matamko au vitendo kutoka TLS ambavyo vinakwenda kuivunjia hadhi serikali ni vigumu kukubalika. Kuna wakati tunaweza tukawaambia kwamba hiki bwana sisi hatujapenda, lakini kuna wakati tunaweza tukakaa kimya tu tukasubiri, sawa, na sisi tunasubiri kwenye kona fulani tutakutana. Kama TLS mnadhani serikali imekosea, maana serikali sisi tunaongozwa na wanadamu, sisi akina Damas, milango iko wazi. Badala ya kukimbilia kwenye vyombo vya habari mnatoa matamko ya ajabu ajabu, njooni tuongee. Sema bwana Mheshimiwa Waziri, tena wewe mwanachama wetu bwana, mbona serikali hapo mmekosea 1 2 3. Saa nyingine na mimi nitakupa maelezo ambayo wewe hauna. Kwa maelezo yale utakubali mimi kwamba kumbe hili limekaa sawa. Kwa sababu nchi haiongozwi kwa sheria tu, inaongozwa kwa mambo mengi. Kwa lazima kubalance mzani wote. Kwa ombi langu kubwa kwa TLS, ili mahusiano yetu yaendelee kuwa mazuri, sasa hivi ni mazuri, tuongeze dialogue kati ya serikali na TLS. Na sisi hapa wizarani Tuko wazi, tuko wazi, tutaongea, tutajadiliana muda wote. Majadiliano mimi naamini yataendelea kuboresha mahusiano yetu badala ya kubomoa mahusiano yetu. Shukrani, tumekwenda mbele ya Mheshimiwa Rais, tuongea mambo mengi, ikiwemo kumwalika rais kwenye mkutano. Sikufuatilia kama alikuja au vipi, lakini alialikwa. Lakini tukaongea na mambo mengine mazuri tu ya kuisaidia TLS. Mazuri sana. Kama ambavyo vyama vingine professional vinasaidiwa na serikali. Lakini mnayerudisha nyuma juhudi hizo za serikali ni nyinyi wenyewe TLS. Au niseme ni sisi wenyewe TLS, maana na mimi nini. Kwa ni waombe tuboreshe mahusiano. Nimesema hapo TLS sio chama cha siasa. Sasa ukiona TLS inaongea kauli hiyo hiyo na chama cha siasa, unasema if A produce milk and B produce milk, then A is equal to B. Sio ndo maana yake? Kama chama cha siasa kinatoa kauli hii dhidi ya serikali na TLS inakwenda kwenye vyombo vya habari inatoa kauli hiyo hiyo dhidi ya serikali, maana chama cha siasa na TLS wako pamoja. Mimi nadhani kazi yenu ni kuishauri serikali. Na ushauri sio lazima uende kwenye vyombo vya habari, unless unataka kuna mtu akuone kwamba wewe unaishauri serikali. Sasa tuambie huyo anataka wewe akuone ni nani? Lakini ushauri kuniletea mimi nitaupokea na nitaufanyia kazi. Naombe TLS muwe waungwana ili tuendelee kufurahia matunda ya ushirikiano. MOU hii tuifanyie kazi, tuitekeleze, ndio kipimo sasa cha mahusiano yetu. Ndio commitment ya serikali. Kama serikali ina sign, maana imeshakuwa committed. Kusaini MOU ni jambo moja, kutekeleza ni jambo nyingine. Kutekeleza inataka dhamira ya dhati ya pande zote mbili. Dhamira hiyo iwepo na ionekane kama ipo. Wanachama wa TLS tusiwe sababu ya kuleta migogoro. Kwenye hilo tutaomba sana muongee na wanachama wenu, tusaidie kufikisha salamu hizi. Tutashirikiana vizuri na TLS ili kutenda haki. Tuna mengi ya kushirikiana, tuna mengi sana ya kushirikiana. Kwa mjibu wa MOU hii, milango sasa imefunguka zaidi. Ni sisi tu kuona kwamba tunakwenda mbele kiasi gani. Ila niseme wazi, kama kuna kitu ambacho serikali haipendi kabisa ni yale matamko ya kukurupuka kutoka TLS. Hiyo nalisema kabisa kwa sababu mimi na advantage, niko serikalini lakini niko mwanachama. Kwa hiyo najua nini kinaendelea kule TLS na najua nini kiko huko serikalini. Yale matamko ya kukurupuka hayafurahishi machoni kwa serikali. Tukae tuweze kumalizana. Pamoja na MOU hii, jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri amelisema, Katibu Mkuu amelisema, ni makabidhiano ya gari. Nimeona gari liko pale nje nzuri kweli kweli. Nikimwangalia Mariam naona ashaanza kunenepa kwa ajili ya gari lile. Mariam ni one of the seasoned employee wa TLS. Amekuwa TLS kwa muda mrefu sana, toka akiwa binti mdogo mpaka sasa. Gari lile lina namba STN. STN.
STN maana yake ni mali ya serikali. Kwa mahusiano yetu tunawakabidhi mlitumie liweze kusaidia shughuli mbalimbali za TLS.
Naitwa Leticia Petro Ntagazwa, ni wakili lakini pia ni makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Kwamba tuishauri mahakama kuhakikisha kwamba zile hukumu ile inavyokuwa inatenda haki basi itende haki kikamilifu kwa ajili ya umma wa Watanzania. Lakini wakati huo huo pia tunalo jukumu la kushauri bunge kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa ziwe zinazingatia maslahi ya umma wa Watanzania. Lakini lingine sasa, umma wa Watanzania, na ndani ya umma unapoongelea umma, humo vimo vyama vya siasa, humo yamo madhehebu, humo yapo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, humo yupo mwananchi wa kawaida kabisa ambao sisi kama Chama cha Wanasheria wa Tanganyika tumepewa jukumu la kuwatetea na kuwalinda. Kwa hiyo pale ambapo haki zao zinapokonywa, pale ambapo utawala wa kisheria haufuatwi, pale ambapo usawa wa kijinsia, mmekuwa mkiona kuna matukio makubwa sana siku hizi, akina mama wengine mara sijui amenyofolewa utumbo, amefariki, vitu vya kusikitisha sana, wengine amebakwa mpaka kufariki. Chama chetu kiwe pale kwa ajili ya kuikumbusha serikali kwamba wajibu wenu ni ustawi wa wananchi, kama ambavyo katiba yetu inasema kwamba lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, kama chama cha wanasheria hatuwezi tukafanya majukumu hayo yote bila kushirikiana na serikali, lakini hatuwezi tukafanya majukumu hayo yote bila kuwa na vitendea kazi. Kwa hiyo kitendea kazi mojawapo cha kuhakikisha kwamba tunahudumia umma wa Watanzania hasa kwenye swala la msaada wa kisheria ndo gari hili ambalo mmeliona, na niseme kwamba huu ni mwendelezo wa yale mazungumzo ambayo yalifanyika Ikulu mwaka jana kati ya chama cha wanasheria pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa najua kabisa wengine na tunatarajia kutakuwa na upinzani mkubwa sana kutoka kwa wanachama wetu, kutoka kwa umma wa Watanzania kwamba pengine tumenunuliwa. Sisi hatujanunuliwa na hatujahongwa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria jukumu la kutoa msaada wa kisheria ni la serikali. Lakini serikali haiwezi ikatoa peke yake msaada wa kisheria kwa sababu kwanza ina mawakili wachache, lakini pia ina mgongano wa maslahi. Kuna wakati serikali yenyewe imeshtakiwa, kuna wakati taasisi za serikali zimeshtakiwa. Kwa hiyo hamna namna ambavyo mawakili wa serikali wanaweza wakahusika kwenye kesi ambayo serikali yenyewe imeshutumiwa.